Kaka, lazima tuseme ukweli, mpaka dakika hii tayari tushapotea. Yaani ukiangalia pointi ambazo tunazo na mpaka dakika hii ukiangalia Yanga na pointi ya Yanga ambazo anazo tayari tushapotea. Yaani kikubwa zaidi tupambane kama kudra za Mwenyezi Mungu, tupate nafasi ya pili, lengo tushiriki na kwenye klabu bingwa mwakani. Lakini napo vile vile hata hiyo nafasi yenyewe ya pili tukileta masiala, Azam anaweza akachukua. Timu hiyo inacheza kutafuta ushindi, inapambana dakika za mwisho Kennedy anaruhusu goli la kujifunga. Na sio mara moja. Hata kuna mechi moja hivyo nayo pia aitoa boko pia vile vile Simba ikaenda ikafungwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kile ukicha yeye anatoa boko. Hii zama za mwisho mechi zimebakia ni chache. Sasa zinahesabika. Azam anataka nafasi ya pili, Simba naye anataka nafasi hiyo ya pili. Kwa hiyo sasa ukileta masiala hata mwakani klabu bingwa Simba kweli kushiriki klabu bingwa. Kwa mimi nataka kukwambia tu mpira wa Simba leo wapambana kadi pate matokeo tumeona sio siri kadi ya uwezo wao, lakini hii mabeki zetu kutokuwa makini, hii ndio imekuja kujani sisi kutugharimu dakika za mwisho. Yote ni Kennedy. Wewe kipa kashafika kwenye eneo la tukio. Wewe tena uenda hewani maana yake nini? Kwa hiyo mimi nasema hivi ni uzembe ambao utakiwa katika mechi hizi ambazo zimebakia za mwisho, kwa sababu Simba anataka matokeo kweli kweli. Bila hivyo yani heshima yetu na brand yetu kutoshiriki kwenye mashindano ya klabu bingwa msimu ujao itashuka. Kwa hiyo mimi nakwambia tu wachezaji wapambane, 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 wapiganie. Ni kweli timu haiko vizuri, ni kweli timu bado haiko sawa sawa. Hii timu inahitaji mabadiliko sana katika msimu unaokuja, msimu ujao. Kuna baadhi waondoke ili kweli tupate timu nzuri yenye ushindani. Lazima timu iboreshwe, lazima timu tutafute wachezaji wenye nguvu na wenye uwezo zaidi. Ikiangalia timu yangu, nimeiona timu yangu inavyocheza, yani bado tutakuwa kila siku ya Mungu atakuja kocha huyu, kocha yule mbaya, kocha huyu mbaya, kocha huyu mbaya, lakini kikubwa zaidi timu inatakiwa itengenezwe. Kikubwa zaidi timu inatakiwa ipate watu wazuri. Kikubwa zaidi inatakiwa uongozi wenyewe waelewe msimu unaisha hapa. Tupambane, tupiganie, lakini kwa swala la ubingwa ni ngumu. Tupiganie kwa swala hilo nafasi ya pili tupate ili msimu ujao tuende katika mashindano ya klabu bingwa.
Mchezo wa kwanza wa kocha Juma Ramadhani Mgunda tokea aondoke kocha aliyekuwa kocha mkuu, nazungumzia Benchika. Ulichokiona Simba leo ya Mgunda, unadhani kuna mabadiliko ndani ya Simba katika mechi ya leo dhidi ya Namungo?
Mimi naona mimi timu yangu iko vile vile tu. Toka alivyoondoka Benchika, alivyomwachia Mgunda leo, bado timu iko vile vile. Yaani timu iko sawa sawa. Wachezaji bado hawana uwezo huo wa kupambana. Wachezaji kama vile yani wanacheza mpira kwa morali ambayo iko chini sana. Sasa shida ni nini? Kwa hiyo uongozi unajua na wachezaji wanajua. Kaja Mgunda kapanga timu yake, tumeona kikosi chake kimepambana, lakini kimeenda 2-2. Hata angekuwa Benchika ingekuwa ni yale yale. Kwa hiyo bado kuna iko morali iko chini, timu haina tempo, timu haina ushindani kifupi. Yaani timu bado yani inaonekana bado. Kwa hiyo hivi vitu lazima tufanye kazi katika msimu unaokuja na waelewe uongozi. Wapenzi wa Simba na wadau wa Simba wanapata tabu sana na timu yao. Wanalalamika sana, timu haiprove, timu haichezi vizuri. Kwa hiyo kuja kwa Mgunda, game yake ya kwanza tumeiona leo na kikosi chake, basi ana game nyingine inakuja ya pili, mechi zilizobakia siku 9 8 hizi apambane ili hii timu inusuru ipate nafasi ya pili. Bado lakini timu haiprocess vizuri, bado timu iko sawa sawa, bado timu nimeiona timu yangu vile vile tu alivyokuwa Benchika na kuja Mgunda, bado timu yangu haijakaa sawa bado.
Unadhani kuja kwa Mgunda boli itatembea ndani ya Simba na yale matarajio ya Simba ambayo waliyatamani kuyaona kwa timu yao, nadhani Mgunda anaweza akaifanikisha kwa kipindi hichi?
Atapambana kupanga timu yake. Anapambana. Mgunda ni mtu mwenye bahati na Simba. Anapambana hizi mechi 8 7 zilizobakia atapambana, atapanga kikosi chake kama vile kikosi alichopanga leo. Sasa wao wenyewe wachezaji uwanjani kwenye pitch waende wamwangushe. Kikubwa zaidi wachezaji waonyeshe nini ambacho wanakitaka. Wapambane. Kuna kipindi Namungo walikuja wengi sana nyuma, wengi sana mbele, dakika za mwisho kutushambulia. Kwa hiyo timu yangu mimi bado hata Mgunda kaja, lakini mimi namwamini Mgunda. Alipewa timu mwaka jana, tuliona ilivyofika hatua fulani na boli likatembea. Hata hizi mechi zilizobakia boli pia litatembea. Kikubwa zaidi amekuja kujani Kuinusuru Simba kupata nafasi ya pili. Lakini kwenye swala la ubingwa tufute. Yaani hakuna ubingwa kwa mechi ambazo zilizobakia mbele kwetu.
Maneno yamekuwa mengi sana kwamba Benchika pengine amekwepa aibu ndani ya Simba na kushusha CV yake. Unadhani kilichomtoa Benchika ni hicho kweli, kwamba imeona Simba kama inaenda kumshushia ile thamani yake ambayo ameitengeneza katika bara la Afrika?
Benchika ni kocha bora, ni kocha mzuri wa Afrika, ni kocha ambaye mwenye viwango vikubwa, ana CV kubwa sana. Benchika alikuwa anaitaka sana Simba mema. Benchika Simba alikuwa anataka sasa aitengeneze sana. Shida wao wenyewe tu mimi na kwa wameshindwana ili kwenye makubaliano. Sababu kwenye mechi ya dabi ya juzi alizungumza, nitakaa chini na viongozi nitawaomba kama watakubali wanipe timu, nitengeneze timu katika msimu ujao ili timu iwe bora. Ili kwa sababu gani? Ni mtu ambaye akaona kadi inazidi kuwepo, CV inashuka, timu inafungwa, haifanyi vizuri. Kwa hiyo heshima yake Afrika inapotea, sababu ni kocha namba 2 kwa ubora Afrika. Kwa hiyo anaona ubora wake utapotea. Kwa hiyo maamuzi aliyochukua ni sahihi ya kusema acha mimi nijiondoe niende katika masuala mengine yote na yote. Shida wao wenyewe Simba wameshindwa kumtumia. Shida wenyewe viongozi wameshindwa kumtumia. Shida wenyewe viongozi wameshindwa kutaka nini Benchika nini anachokitaka. Timu nzuri lazima utie hela, na timu nzuri lazima upate wachezaji wazuri wenye uwezo, wenye quality, wenye ushindani, wenye ubora wa kuweza kupambana kupigana timu. Kwa hiyo Benchika kaona mbali, kajua kwa wachezaji hawa na CV yangu mimi naona kadi siku na CV yangu inashuka, kadi siku ubora wangu unashuka. Kwa hiyo kaona umekaa chini unaona umeshindwana kwenye makubaliano. Hii sababu zingine wazongeni ni sababu tu za kimpira za kutengeneza, lakini sababu inaonekana hata kwenye pesa yake ya mwisho anaongea hapa wakati ndo anaaga. Unaona mtu kwenye uso wake, nafsi yake anaongea kwa uchungu sana. Angalau kasema sio familia sio nini, lakini hakuna yeye mwenyewe kuna vitu na Simba Sports wahitaji wakubaliane, imeshindikana. Kwa hiyo mimi nakwambia tu viongozi wangu, kwa kila siku ya Mungu atakuja kocha huyu, kocha yule, kocha yule, kocha yule. Kama hautafanya maboresho katika msimu ujao, timu inahitaji maboresho, timu inahitaji watu wenye uwezo. Simba ni timu kubwa, Simba ina fans kubwa, Simba ina heshima kubwa katika barani Afrika. Ni timu bora Afrika, ina ya tano kwenye linki. Kwa hiyo lazima tupate wachezaji wazuri. Mimi nakwambia tu, kocha kaondoka ni mzuri sana Benchika. Tutali tushampoteza. Kaja Mgunda. Basi ligi na hiyo ndio inaishia, ama hizi mechi ambazo zibakia mbele kwetu. Lakini msimu unakuja timu iboreshwe, timu ibadilike, timu ije ya ushindani, timu ije bora. Lakini kwa kila siku ya Mungu tukiangalia wachezaji hawa hawa wakina Fred, wakina Jobe, wakina nani, wakina nani, hawa hawa hatuwezi kukumove na hatuwezi kwenda mbele. Timu ya Simba bado iko chini sana kiwango chake cha wachezaji, hawana uwezo huo. Kwa hiyo hata uwezo mimi kwa mimi kuondoka kwa Benchika niliumia, nilisikitika, lakini nimeona nimefahamu, nilijua tu mazungumzo ya chini wao na viongozi hawajaelewana
Kwa haraka haraka, kwa mfano labda wewe ungepewa na labda kama shabiki, au unadhani kati ya mwalimu Benchika, uongozi wa Simba ama wachezaji, wapi kama ungekuwa na dhamana hiyo, mwanachama au mwekezaji kwa mfano, au mtu mwenye ngazi ya juu ndani ya Simba, unadhani wapi ambapo anatakiwa pasafishwe haraka kwa sasa hivi?
kwenye uongozi. Simba ni taasisi kubwa sana na timu nzuri, kikosi bora kinaanzia chini. Uongozi chini ukiwa mzuri thabiti, unaleta wachezaji wazuri wenye quality, timu itakuwa nzuri. Lakini kama chini uongozi hauko vizuri, hauko sawa sawa, hata timu ambayo wachezaji ambao watakuja pale pia hawako sawa sawa, hawako vizuri. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ningekuwa ndo mdhamini wa Simba, ningeanzia chini kwenye uongozi. Ningejua kuna shida ya uongozi kwa wapi, ningetoka watu ambao wana shida ili tupate uongozi mzuri wenye quality, wenye scout nzuri, waje wachezaji bora wenye uwezo. Lakini shida ya Simba inaanzia chini ya kwenye taasisi yenyewe ya uongozi.
Naamini ya kwamba maoni na matakwa ya wanasimba yenyewe hayasikilizwi na uongozi wenu, na ndio maana pamoja na kelele zote mnazopiga wanachama na mashabiki, uongozi kama hauwasikilizi hivi, anaondoka mwalimu badala ya wale ambao mnatamani waondoke, mnataka waondoke ndani ya Simba.
Siku zote timu ifanye vizuri, jumba bovu lazima atupe mwalimu. Siku zote Hizi timu mbili, Simba na Yanga, lazima atupiwe mwalimu. Benchika kaondoka, lakini basi nao uongozi basi ujitathmini. Yaani uongozi wenyewe ujitathmini, tunakosea wapi? Makelele yamesemwa mengi sana katikati hapa na bado watu wanaongea kwenye social media, tunaona mitandao watu wanaongea shida kwenye uongozi, lakini uongozi una shida. Kwa uongozi utakuwa ujitathmini, uelewe, mbona kila siku moyo kwetu sisi sio tiba kumuondoa Benchika. Benchika ni bora. Tiba ni nyinyi wenyewe viongozi. Wachezaji gani ambao sisi mmetuletea? Hawana quality, hawana ubora huo, hawana ushindani huo, hawana uwezo huo wa kuchezea Simba. Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo chini ya uongozi wa kina Try Again na Mgunda, lazima wao wakae chini wajitathmini. Ligi inakwisha, msimu ujao unakuja, wasajili wachezaji wenye quality basi, wenye ubora, wenye uwezo wa kuja kucheza Simba. Hii Simba wanataka furaha wapenzi, wanataka burudani ishe. Wachezaji akina Faida kina Jobe hawawezi kutupeleka simu yote, hawawezi, uwezo huo hawana. Kwa hiyo shida ni kubwa katika uongozi. Uongozi utakuwa wenyewe ujitathmini, uelewe wanakosea wapi na msimu ujao wafanye nini, sababu ligi ndio inaishia ukingoni hivyo.
Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba pamoja ya kwamba Mgunda ameingia ndani ya Simba, lakini wanasimba wasitarajie kuona mabadiliko katika msimu huu, kwa sababu mna viongozi wale wale na wachezaji wale wale ambao mnaamini hawastahili kuchezea Simba.
Uongozi ni ule ule, wachezaji ni wale wale, na Mgunda kabisa mechi kadhaa sio nane ngapi zilizobakia hizo amalizie ligi, apambane tu Mgunda wa watu, Simba ishike nafasi ya pili. Next time muda mwingine uongozi ubadilike, uje waite scout wazuri, wachezaji wazuri wenye quality, ili ndio timu iendelee. Mgunda kakaja tu kishikao chumba tu, sababu muda tu ufike, ligi ishe basi.
Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba watani zenu mshawapa, wabebe.
Yanga bingwa. Yaani haipingiki. Yaani kwa hesabu ziko hapa Yanga bingwa. Yaani haipingiki. Tusiongee kwa kujifurahisha, kwa kuongea sababu yaani kuongea tu kujifurahisha. Yanga ni bingwa. Sisi tujipange katika nafasi ya pili, ni muda unaokuja timu iwe nzuri.